Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu wa yasiyowezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Tumekuja tena asubuhi ya leo, tumekuja nyumbani mwako, tunazikabili nyua zako e Bwana, kukusikia wewe, kuleta mizigo yetu iliyotulemea kwako wewe Mungu usiyeshindwa, kuleta fadhaa za mioyo yetu, wewe unaweza kuleta faraja ndani ya mioyo yetu, wewe ambaye unaweza kurudisha tumaini kwa wale ambao wamepoteza tumaini, wewe unayeweza kutegemeza mioyo iliyochoka na kuwarudishia amani mioyoni mwao. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Tunakutukuza wewe unayeshughulika na mambo yetu. Tunakutukuza wewe utupendaye, Mungu unayejali maisha yetu, Mungu mwenye huruma, mtetezi, wewe unayetutetea usiku na mchana, Mungu uliye adui wa maadui zetu. Robosha ikaraba, pokea, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, heshima na shukrani za mioyo yetu. Tunakuamini, ndio maana tunazikabili nyua zako. Tunakuamini, ndio maana tunasogea kwako. Tunakuamini, ndio maana tumekuja tena. Wewe ndiye tumaini letu na tegemeo letu. Hakuna Mungu mwingine wala hatuhitaji Mungu mwingine. Katikati ya miungu wengi hayupo kama wewe, wala hatatokea wa kufanana na wewe. Tunakutukuza Bwana kwa sababu mahali tulipo na wewe upo, maana umesema tukikusanyika watatu wewe upo. Tuko wengi hapa Bwana, tunaileta mioyo yetu kwako. Sante kwa sababu namjua kila aliyeingia katika nyumba yako, unayajua mapito yake, unajua mazingira ya kule alikotoka, unawajua watu wanaomzunguka pande zote, unaijua milima anayopanda. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba ukae. Tunaendelea na ujumbe ule mzuri wa kutupa nuru kwenye akili yetu na macho yetu ya rohoni kuhusu milango. Tunajifunza namna ya kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yetu au kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze jambo la nne ambalo nilitaka kulizungumza Jumapili, Roho wa Mungu akanizuia. Na hili neno ni maombi. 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 Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Bwana Yesu alisema, haleluya, alisema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Maanake baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Haleluya. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu, yani neno langu na lenyewe likakaa ndani yenu. Anasema hatua inayofuata. Si nilizungumza juu ya neno wiki iliyopita, eh? Sasa anasema hivi, kama maana yake tukiokoka, Yesu akaingia ndani yetu, akakaa mioyoni mwetu, halafu neno lake likakaa ndani yetu. Anazungumza kitu cha tatu, kitu kinachofuata, ombeni. Sasa na wokovu, Roho Mtakatifu kiwa ndani ya mtu, neno la Mungu likakaa ndani ya mtu, halafu anasema Bwana Yesu anaongea, anasema ombeni. Linalofuata ni kuomba. Sasa kuomba ni nini? Kuomba ni lifestyle ya maisha ya wana wa Mungu katika familia ya Mungu, kwa sababu maombi ni mazungumzo ya kifamilia kati ya wanafamilia, hata kule nyumbani ni mazungumzo kati ya mzazi na mtoto. Ndio maana anasema njoni tusemezane. Maana yake uongee wewe na yeye aongee. Mama, hebu simama. Wewe hapo mwenye miwani. Yes, nakupenda sana. Simama mama, usiogope. Si una watoto? Una watoto wangapi? Wanne. Kuna mmoja anaongea na wewe sana, si ndio? Mmoja.
Na kuna yule mwingine haongeaji kabisa na wewe. Uhusiano wako na huyu asiyeongea na wewe ukoje? Amesema sio mzuri sana. Uhusiano sio kama mama, nashukuru sana. Uhusiano wa huyu ambaye huwa haongeaji naye, ameenda Dar es Salaam hampigii mama yake hata simu, uhusiano wake mbaya sana. Hello. Lakini pia kwenye hili eneo labda nizungumze kitu hiki. Kwenye hili eneo nako kuna shida kidogo. Kwa sababu kuna mtoto mwingine anaongea sana na mzazi, lakini kazi yake ni kuomba tu, baba naomba. Ukimuona anajua amekuja na shida fulani. Hiyo nayo sio nzuri sana. Mungu sio wa kuombwa tu. Mungu pia anataka mazungumzo tu. Hata baba, tunakupenda, uliniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, kama anavyosema Tunga Zaburi ile 139. Unajua Mungu anajisikia, sema angalia ulivyoumba vitu vyote, umenibariki, umenipa uzima, napumua, silipi gharama yoyote, haunipishi kodi ya oxygen. Mungu wewe ni mzuri. Lakini baba, naomba pesa. Baba, gesi imeisha. Baba, bili ya maji. Baba, yani, Kwa hiyo ukitokea tu huko mbali nasema sasa leo sijui napigwa bomu gani leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini narudi pale kwamba Mungu anataka tuombe. Bwana Yesu anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni. Unaona? Sasa kukaa ndani ya Yesu ni wokovu. Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Akae ndani yako na wewe ndani yake. Halafu cha pili, jaza neno lake. Roho Mtakatifu awe ndani yako. Vikisha kaa hivi ndani yako, jambo linalofuata anasema fanyeni nini? Omba. Jamani, kuomba sio ushawishi wa wachungaji. Kuomba sio maslahi ya kanisa. Kuomba ni kwa faida ya kila muamini. Kwa hiyo tukisema kuomba si adhabu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa unaadhibiwa au umewekewa sheria, sio sheria. Kuomba ni namna ya maisha ya Wakristo, kwa sababu tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaingizwa kwenye familia ya Mungu. Kama wanafamilia lazima tuongee na baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio masharti ya dini. No. Na wewe ambaye hauombi, kuna tatizo kwenye uhusiano wako na Mungu. Na hiyo ni ishara ya kwamba humpendi Mungu, hutaki kuongea naye. Kuna kitu unakipenda zaidi ambacho kimechukua nafasi ya mazungumzo kati ya wewe na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kwa sasa unaona Bwana Yesu akikaa ndani yako, Roho Mtakatifu akakaa, neno la Mungu likakaa, asema ombeni lolote nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini tunaomba? Hii kuomba inatuhusu sisi tu au kwenye Biblia? Biblia inasema nini? Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Biblia inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Huyu anayezungumzwa hapa ni nani mnaoelewa? Ni nani huyu? Hebu wangapi wanajua ni Yesu anazungumzwa hapa? Aha. Sasa unisikilize vizuri. Biblia hapa inasema hivi. Yesu alipokuwa kwenye mwili kama wa kwangu, haikubadilisha kuwa yeye sio mwana wa Mungu. No. Alibaki kuwa mwana wa Mungu aliyepitia kwenye tumbo la Mariamu apate mwili ili aje afe, damu ipatikane. So miili ya mbinguni haina damu. Ni miili iliyoumbwa kwa moto. Malaika hawana damu. Na yeye alikuwa na mwili wa namna hiyo. Kwa hiyo akavaa mwili kama wa kwetu ili ipatikane damu kwa ajili ya kutununua. Lakini Biblia inasema yeye akiwa katika mwili aliomba. Na hakuomba tu kawaida, anasema na machozi na kulia. Anasema hivi, alikuwa mtii kwa baba yake na hata mauti. Lakini anasema hivi, ile kuwa mwana wa Mungu haikumfanya asiombe, ingawa alikuwa ni mwana. Sasa swali, Yesu mwenyewe mwana wa Mungu na ni Mungu kabisa, aliomba. Kwani alikuwa na shida gani? Sasa fikiria, mimi na wewe ambaye shida zimejaa kuanzia kichwani mpaka miguuni, hauombi. Lakini Yesu anasema ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii na aliomba, lakini pia akahesabika kuwa mcha Mungu, yani muabudu baba yake. Maombi ni sehemu ya ibada. So, ibada ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu, ambao hiyo ibada hiyo ina changizo ya mambo mengi, nitayazungumza hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukamilisha ibada, kwa sababu tunaabudu kwa kusema. Hatuabudu kwa kuingia nyumbani tu kwa Mungu. Tunaabudu kwa kusema. Manake sehemu ya ibada ni maombi. Sehemu ya kumcha Mungu ni maombi. Ukichanganya na kuamini, kujazwa Roho Mtakatifu na neno la Mungu, unakuja maombi. Kuamini Yesu aingie ndani yako ni kitu kingine. Jaza Roho Mtakatifu ni kitu kingine, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, kazi moja kubwa ni ya kutusaidia tuyaishi maombi. Sema yeye huomba kwa kuugua ambako sisi hatuwezi kutamka. Ni moja ya kazi ambayo, sababu moja ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu ni kutuwezesha kufanya nini? Kuomba, kwa sababu kuomba ni mfumo wa maisha katika familia ya Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema alipofanya maombi akatajwa na Mungu ambaye ndio baba yake kuwa huyu sasa mwanangu atakuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Alikuwa ni Yesu. Ukuhani, sisi tumeokoka tukaitwa makuhani. Ukuhani hauwezi kukamilika kwa kuhani asiyeomba. Kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 23 mpaka 31. Nataka tusome habari hii itusaidie, afu baadaye hapo nitaendelea mbele na hiki kitu. Maombi. Sasa maombi yako ya aina nyingi. Kuna maombi ya kufunga, Kuna maombi ya usiku, kuna maombi ya alfajiri, kuna maombi ya kila namna, lakini maombi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu zamani walikuwa wanalalua mavazi na kuvaa magunia, lakini Biblia sasa hivi imetukataza kuvaa magunia. Umesikia? Kwa nini? Unaweza kuvaa gunia huku mwilini, huku nje kwenye moyo hujavaa gunia, kwa hiyo ni bure tu. Unalalua mavazi lakini moyo haujafanya nini? Yoeli akasema lalueni mioyo yenu, usilalue nini? Mavazi. Na walipokwisha kuwapiga hawa kina Paulo na Sila, nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, awalinde kweli kweli. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wamefungwa, wako gerezani. Mimi huwa natafakari kweli. Walikuwa wanaimba, wanaomba, wanaimba. Alafu wafungwa wengine Biblia inasema wao walikuwa wanasikiliza tu. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Kitu cha ajabu hiki hapa. Biblia inasema kwamba walipokuwa wanaomba, wanaimba, ghafla milango ya gereza ikafunguka. Nisikilize vizuri. Kumbe maombi yanaweza kufungua nini? Milango iliyofungwa. Haleluya. Maombi yanaweza kufungua milango iliyofungwa na adui. Hao watu walikuwa wakiomba, wanaimba, wako gerezani, wamefungwa. Biblia inasema kilichotokea, lile tetemeko likaja likafungua milango. Kumbe moja ya mambo yanaweza kuchangia milango iliyofungwa na mashetani kwa ajili yako, maombi yanaweza kuwa msaada ukafunguliwa kwenye hivyo vifungo. Hao watu walikuwa si kwamba walikuwa wanaomba milango ifunguke, Hapa ni ishara ya nguvu ya maombi inavyoweza kutenda kazi, kufungua vifungo ambavyo adui alikuwa amemfunga mtu. Hawakuwa wanasema tunaimba tunaomba milango ifunguke, kwa sababu hata milango ingefunguka wangetokaje gerezani? Kuna walinzi. Lakini tu inaonyesha jinsi ambavyo ukiomba milango inafanya nini? Inafunguka. Haleluya, haleluya. Biblia inasema vifungo vya wote vikalegezwa. Hebu tuende, anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Sasa unaona, badala ya hawa wafungwa ambao wamefungwa wamekosa tumaini, mlinzi anataka kujiua. Nini kimempa hofu? Maombi. Maombi. Maombi hutikisa walinzi wa kipepo ambao wanakulinda usiku na mchana usitoke kwenye eneo fulani. Walinzi wa gereza lako hakuna anayeweza kuwaondoa isipokuwa ni maombi. Watu kusema njoo tuombe. Unajua niko busy. Sasa sikiliza, huko uliko busy kuna faida gani kuwa busy ndani ya gereza? Sijui kama unanielewa ninachoongea. Kuna faida gani utapata ukiwa busy gerezani?
Si heri uache ubize ukaombe ili upate uhuru, milango ifunguke, gereza lililofungwa likuachie, alafu uwe bize ukiwa huru kuliko kuwa huru ndani ya gereza. Na hakuna njia nyingine inaweza kukutoa hapo ulipofungwa. Milango hiyo huwezi kuifungua kwa mikono ya kibinadamu, kwa sababu ni milango ya kiroho. Maombi peke yake ndio yanaweza kukutoa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, yeye alidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Hapa sasa huwa nawaza, angekuwa Rafaeli anaona mlinzi aliyewafunga tena miguu na mikatale. Katale ilikuwa hivi ya gerezani nyakati zile, ilikuwa inachongwa miti miwili, alafu inawekwa shimo huku na huku, alafu mahali ambapo mguu wa mtu unaweza kuingia, alafu ile inabanwa hivi. Kwa hiyo mguu unakuwa ndani katika miti miwili, inatobolewa, inachongwa huku na huku kiasi cha kwamba litapatikana tundu, alafu inabanwa hivi. Kisha banwa wanafunga na minyororo huku na huku, alafu unakuwa miguu imekaa mle ndani, alafu ule mnyororo unafungwa kwenye nguzo, huku mikono imefungwa. Sasa nasema vile vifungo vikaachia. Alafu huyu aliyekuwa anawalinda wasitoroke anataka kujiua. Sasa unajua tumweke pembeni Paulo, ingekuwa ni wewe unasemaje? Usijiue. Wanasema acha alife alafu sisi tukimbie. Lakini wao walijua hatujafungua sisi vifungo. Aliyefungua milango hii ndiye atakayetutoa kwa njia ambayo yeye ameichagua kututoa. Hatutakimbia, maana hata tukikimbia watatufuata, lakini aliyefungua milango atatutoa. Wakatulia pale. So usijidhuru, wote tuko hapa. Usiwahi kukimbia ikiwa Mungu hajakutoa mahali. Tulia. Usifanye maamuzi ya kutoka mahali ambapo Mungu hajakutoa. Aliyekuweka hapo akikurudisha utakuwa na hali mbaya kuliko ile ya kwanza. Sikiliza vizuri. Kuna watu wanapita kwenye eneo fulani, alafu wanataka kupita kwenye maamuzi watoke. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, hao wafungwa hao, mlinzi anawaangukia. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Hebu ngoja nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie hiki kitu kizuri sana. Biblia inasema mlinzi alipokuja ameingia ndani akawasha taa, akakuta wafungwa wote wapo, lakini akachagua waombaji wale wawili. Hebu njooni nyinyi, tokeni humo ndani. Alafu akawaweka pembeni akasema, nifanyeje nipate kuokoka? Hawa ambao hawakuomba walibaki pale gerezani, unajua walibaki mle ndani kwenye mikatale yao. Ililegea lakini baadaye ilikazwa. Lakini waombaji wanaitwa na mlinzi pembeni, wakaenda kukaa chemba, anawauliza nifanye nini nipate kuokoka? Wale ambao hawajaomba wako kule ndani wamekaa sero. Utakaa sero kama huombi. Hakuna kukutoa sero. Omba. Halo! Omba. Anasema akawachukua hawa kisha akawaleta nje ya gereza. Akasema sio wafungwa, bwana zangu. Askari magereza kuite bwana wangu bila maombi, unafikiri inawezekana? Pepo wamekukamata watasema bwana wangu, hawakuachii kama huombi. Watashika biashara, watashika kazi yako, watakamata ufundi wako, watashika vyeti vyako unavyozunguka navyo vya PhD, kutafuta kazi hutapata kazi. So mlango umefungwa. Sikiliza, kwenda shule sio kupata kazi. Vinginevyo watu wote waliosoma wangekuwa na nini? Wangekuwa na kazi. Ila wanapata kazi wenye vyeti pamoja na milango ikiwa imefunguliwa.
Hata hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kudumu kwenye kazi na kufanya kazi yenye maslahi unayolipa malipo sawa na unachokifanya ni kwa wale ambao milango imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuuza juisi mpaka unakufa. Juisi tu lita 5. Wenzako wanaanza na juisi, unashangaa wanakuwa na maduka ya jumla ya vinywaji. Wanatoka pale wanaanza kuuza na simenti na matofali. Wanaanza kuuza na nondo na vitu vingine. Wanamaliza wanajenga na majumba wanapangisha. Unashangaa wanakuwa na malori ya kufuata mizigo hiyo ya kwao na biashara. Unashangaa alianza na juisi anaenda China. Milango imefunguka. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Wewe utabaki pale. Unashonaga kacherahani vya viraka, unaziba viraka vya watu. Lakini mtu anaanza kuziba viraka, unashangaa ana kiwanda cha kushona, anaajiri na watu na mashine za watu. Anaanza kuuza na nguo na vitenge na vitambaa. Anaajiri na watu, anawalipa na kuwalipa. Wewe unabaki tu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hii kitu. Omba. Utapiga pedali miaka mingi. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hawakurudi gerezani tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawakurudi gerezani tena. Sadaka. Utamwamini Yesu, utajazwa Roho Mtakatifu, neno la Mungu litajaa ndani yako, utaomba. Lakini jambo lingine muhimu machoni kwa Mungu ni sadaka. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini tunatoa sadaka kwa Mungu? Kama hujajua na huna jibu ya hili, utapata jibu kupitia hiki ninachotaka kukuambia. Hata hapa duniani, kwenye serikali za duniani hapa, huwezi kuishi bila kulipa kodi. Kwa nini tunalipa kodi kwa serikali za dunia? Sawa, tunaishi chini ya mamlaka yao. Kwa Mungu ni tofauti. Sadaka ni kipimo cha upendo wa mtu kwa Mungu. Sadaka ni sehemu ya ibada kati ya mtu na Mungu. Sadaka ni kipimo cha upendo wa moyo wa mtu kwa Mungu. Unavyompenda Mungu ndivyo utakavyomtolea. Hata ukimpenda mtu atagundua kama unampenda kweli kwa namna unavyompa anavyohitaji. Kama hajatambua hapo, huyo ufahamu wake ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na Mungu pia hutupima. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinatoka kwake, kwa upendo wake anatupa kila tulicho nacho. Vyote vinatoka kwake. Hata kama unafanya kazi, unafanya biashara, mikono ya kwake, macho ya kwake, masikio ya kwake, akili za kwake, afya ya yeye, kila kitu ni cha kwake. Vyote ni vya kwake. Mpaka nywele zote ni za kwake. Sijui ulinunua mwenzangu shilingi ngapi, lakini za kwake. Ulinunua shilingi ngapi? Za kwake. Sikiliza vizuri. Yaani vyote ni vya kwake. Nani ambaye ana kitu ambacho sio cha Mungu? Hebu nyoshe mkono. Hakuna. Hata rangi ulionayo hiyo nzuri nyeusi ni ya kwake. Ingawa unataka kujichubua, lakini ni ya kwake. Sikia una hamu ya kujichubua, lakini nataka niseme hivi, ni ya kwake. Sasa kwa nini? Unajua Tunapokwenda kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, tunadhihirisha mioyo yetu kurudisha upendo wake anaotupenda, kurudisha tena kwake kwa njia ya vile tunavyovitoa kama sadaka kwa Mungu, kukamilisha ibada yetu mbele za Mungu. Haleluya. Na unajua sasa sadaka inaweza kufungua milango. Na unajua Wakristo wanapenda mambo fulani tu, lakini ukisema juu ya sadaka ni kitu kigumu kidogo. Wanapenda mambo fulani hivi. Lakini sasa ngoja nikwambie kitu hapa. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anataka tutoe sadaka. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Anasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niishie hapo. Hebu sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, Abraham alipokuwa anamwamini Mungu alikuwa anahitaji, na hitaji lake lilikuwa ni mtoto. Biblia inasema kwamba Mungu aliposema mimi ni thawabu yako na ngao yako kubwa, Ibrahimu alidai, alisema utanipa nini hali mimi nakwenda sina mtoto, na huyu mtumishi wangu ndiye atakayerithi mali zangu zote. Akasema hapana, atakaye kurithi ni yule atakayetoka kwenye viuno vyako. Na Biblia inasema utanipa nini? Mungu akamwambia sikiliza sasa, ili mambo haya yaweze kutimizwa, lete sadaka. Lete nini? Lete sadaka. Lete sadaka. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Na Biblia inasema wazi, kumbe hii ilikuwa ni siri Mungu akafunua. Akawa anamwambia sasa, sikiliza nikwambie habari za uzao wako. Wewe unasema huna mtoto, wewe nikwambie habari za uzao wako. Uzao wako utakwenda utumwani. Alikuwa anazungumza habari ya Misri baada ya Ibrahimu kutoa sadaka. Na unajua kwenye sadaka kuna vita. Wakati ametoa sadaka zile, amewapasua wale wanyama, Biblia inasema tai wakataka kuchukua ile sadaka. Sadaka ina vita. Sadaka ina vita. Sadaka ina vita. Mcha Mungu yote ukigusa eneo la sadaka, kama hajakaa vizuri, mnakosana hapo. Furaha yote inapotea, amani inaisha kwenye moyo wake. Kwa nini jua?
Sadaka inagusa moyo wa mtu. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko hapo. Kwa nini Mungu aliweka hazina ikae kwenye moyo na moyo ukae kwenye hazina? Ni hivi kwamba mtu yoyote ambaye anampenda Mungu, kipimo kizuri ni kumwambia toa. Utajua moyo wake unathamini nini kati ya Mungu na hicho unachotaka toa. Kipi anakipenda zaidi kuliko kipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hiyo. Sadaka ni moja ya mambo ambayo yanafungua milango. Zaburi 50 mstari wa 3 mpaka wa 6. Zaburi 50 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mbingu huwa zinatangaza haki kwa mtu baada ya kuiona sadaka ya mtu mbele za macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe, ukizuia sadaka umefunga mbingu zako mwenyewe. Wala pepo hayupo, wala jini hayupo, hakuna shetani pale. Anasema Mungu atashuka, lakini anasema hivi, akishuka anatangaza, anasema nimekuja, nimetoka mbinguni, nimeziacha mbingu, nimeacha kiti changu cha enzi. Lakini akija duniani anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu, ndio walionileta. Nikusanyieni wacha Mungu wangu ambao wamefanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwa sababu yeye ni Mungu wa maagano, anafanya kazi na kila mtu aliyefanya naye agano, na hakuna agano la maneno. Agano lolote lile, fuatilia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, agano lolote lile lina uhusiano na kutoa. Hata agano la kale, Mungu alifanya agano kwa kumwaga damu za wanyama. Wanadamu walitoa wanyama wakafanya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agano jipya, Mungu ametoa damu ya Yesu Kristo, amemtoa mwanae wa pekee afanye agano na sisi, agano jipya. Hakuna agano pasipo kutoa. Unataka kufanya agano na Mungu la utajiri, toa. Ukitaka kufanya agano na shetani la umasikini, acha kutoa. Ukitaka milango yako iendelee kufungwa, usitoe. Ukitaka milango ifunguke, toa. Biblia inasema Ibrahimu alipotoa, hata ukiangalia kwenye Mwanzo sura ya 18, wasomaji wa Biblia mnasoma Biblia, wakati Mungu amemtembelea Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu alitoa. Walichinja mnyama wakakanda mikate mizuri, wale watu watatu wakafanyaje? Wakala. Walipokula, wametoa ile sadaka, wamekula, wamemaliza, wanataka kutoka. Sema, kuna jambo hatujafanya hapa. Ibrahimu mkewe yuko wapi? Sara yuko wapi? Sema yuko kule ndani. Sema mwakani wakati kama huu tutakuja, Sara atakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa na mtoto. Lakini sadaka ile ile aliyoitoa Ibrahimu ndio hiyo sadaka ilimtoa Lutu kule Sodoma na Gomora. Taka watoto wako wafunguliwe, toa sadaka. Usikae kulalamika na kuwalaumu tu na kuwafundisha. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna sadaka ambayo ukiitoa mashetani wanaondolewa madai yao kwa mtu. Kwa nini? Kwa sababu pia wakati mwingine na wakati wote shetani anaweza kufunga milango ya mtu kwa kutoa kitu. Juzi nilikuwa naomba na mtu mmoja, wamemfunga kweli eneo fulani.
Mashetani yakapanda, yanasemaje? Wewe unafikiri tumemfunga bure? Tumetoa sadaka kubwa sana. Sadaka gani? Ananiambia tumetoa njiwa 7. 7 si namba ya ukamilifu wa Mungu. Mashetani yanavyofanya. Tumetoa njiwa wangapi? 7. Tumechinja njiwa 7. Tukamimina damu kwenye glass. Halafu tukaenda kuizika kaburi, kwenye kichwa cha kaburi. Tukazika. Halafu tukamfunga huyu kwa sadaka. Oh, wewe unataka kumtoa huyo mtu wa namna hiyo aliyefungwa kwa sadaka ya njiwa, unataka kumtoa kwa maneno. Mwanao unataka kumtoa kwa maneno. Hafunguki. Milango haifunguki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona jinsi sasa hapa Ibrahimu anatoa wale wanyama. Alafu Mungu anamtokea anamwambia hivi, sikiliza, si habari zako tu, nazungumza na wewe hata habari za wajukuu. Kwa hiyo wale, sikiliza nikwambie, Israeli walipokuwa kule Misri miaka ile 400 ilikuwa kwenye mahesabu ya agano kati ya Ibrahimu na nani? Na Mungu. Na ilipofika ile miaka, shetani hana neno la kuzuia wasitoke, kwa sababu kulikuwa na agano na mkataba kati ya Ibrahimu na Mungu kwa ajili ya miaka hiyo tu, na haiwezi kuzidi. Na ile miaka 40 waliotembea jangwani ni uzembe wa watoto wa Ibrahimu, uzembe wao wenyewe, kutokuamini kwao. Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, hilo jambo sio la kusema ukitaka, mimi nataka. Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Hakuna siku hata moja ambayo Bwana Yesu hataki kukufanyia kitu. Ila kuna mahali anasema nataka. Wakati mwingine Mungu anataka, lakini sisi tunazuia kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa sababu kuna eneo hatuwajibiki. Anasema hivi, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu juu ya kutakaswa kwa ukoma wako, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka. Umesikia? Umepona, umetakasika. Usitembee tu kwa unajua mimi Mungu kaniponya ukoma. Sema ondoka, nenda hekaluni, kanisani, leo tunaita kanisani, ukaonane na kuhani. Kisha onana na kuhani, wewe si umeponywa? Mungu amekupa uponyaji, gharama ambayo mwanadamu asingeweza kuilipa, wala kiumbe kingine kisingeweza kulipa hiyo gharama, lakini Mungu amekuponya bure. Anasema sasa hatua inayofuata, Mungu amekupa uponyaji, hatua inayofuata Mungu naye anataka umpe sadaka. Sio kwamba ana shida, anataka aone moyo wako wewe kwa vitu vyako. Yeye vya kwake ametoa, amekupa. Anataka aone na wewe kwenye vitu vyako vimeshika moyo wako kiasi gani cha kumfanya Mungu asivibandue hivyo vitu avipewe yeye. Hapo kuna shida hapo. Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, sio kwamba watu hawatoi, watu wanatoa, lakini katika 50,000 mtu anaangalia shilingi 1,000, tena ile ambayo imechoka. Hapo unaondoka pale unasema haleluya, na amani imetoa na sadaka. Mungu anasema hujatoa. Kwa sababu kipimo ulichonipimia ni tofauti kubwa sana na kipimo ninachokupimia wewe. Uhai wako, maisha yako, hali yako Na vitu unavyovipokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao kwamba mimi nimepona na sadaka natoa. Aina ya sadaka zinazofungua malango au milango iliyofungwa kwa ajili yako. Aina ya sadaka zinazofungua milango zina changizo kubwa kwenye kufungua milango iliyofungwa na mashetani. Na nitaanza na sadaka ambayo ni kipaumbele cha Mungu cha kwanza, ambacho kanisa la leo halijui na linakataa, lakini Biblia imesema wazi sana. Unajua, tuko kwenye kizazi ambacho mioyo imeshikwa sana na vitu kuliko ilivyoshikwa na Mungu. Vitu vimeshika mioyo kuliko mioyo ilivyomshika Mungu. Sikiliza vizuri. Sadaka ya kwanza kabisa inaitwa sadaka ya malimbuko. Malimbuko. Mshtue mwenzako, muangalie usoni, mwambie malimbuko. Mguse wa kushoto na kulia, mwambie malimbuko. Sadaka ya kwanza kwenye Biblia, malimbuko. Baada ya Israeli kutoka Misri, wameingia Kanaani. Hizi zingine walizitoa huko, lakini anazungumza baada ya Mungu kuwapa nchi. Sadaka. Sikiliza. Malimbuko. Malimbuko ni sadaka gani hii? Sadaka hii inaitwa sadaka ya heshima, sadaka ya kumtanguliza Mungu kwenye maisha yetu, sadaka ambayo inasema kwenye kiti cha enzi kwamba Mungu kwanza ni malimbuko. Inaongea Mungu kwanza ni malimbuko. Hii inaitwa sadaka ya kipaumbele cha Mungu na tunaiita mzaliwa wa kwanza. Sasa hii kitu ilifanyika pale Misri kwenye Kutoka sura ya 12. Ukisoma, sijui kama unaweza kuiandika, lakini usiandike tu. Unaweza kuandika kwa kumbukumbu zako, lakini mimi nakufundisha, lakini unaweza kuiandika pia. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa amepokea sadaka katika Israeli, kitu alichokifanya aliua wazaliwa wa kwanza wote wa nini? Wa Misri. Baada ya kutoa ile sadaka ya yule mnyama, sadaka ya Pasaka, kitu ambacho Mungu alikifanya, aliua mzaliwa wote wa kwanza wa kina Farao na paka wa wanyama. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa ni kipaumbele cha Farao na familia zote. Hata kwenye kiti cha enzi alitakiwa kae mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Farao. Akaua. Halafu akatangaza kwamba Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Unaikumbuka hiyo? Sikiliza. Sasa sadaka hii inafunua moyo wa mwanadamu kwamba Mungu ni kipaumbele chake kuliko njaa yake, kuliko shida zake, kuliko mahitaji yake. Na hii sadaka ina shida. Kwa mfano, mtu anaweza kuajiriwa au akaongezewa mshahara au akaajiriwa. Mshahara ule wa kwanza akipewa, atakuwa atoe limbuko. Swali linakuja, nitaishije mimi mwezi huu mzima? Nitaishije? Natoa mshahara wote. Swali linakuja la pili, Mungu anakuuliza, hivi kabla hujapata mshahara huo uliishije bila mshahara kabisa? Sio tu umepata mshahara na unatumaini mwisho wa mwezi utapata tena, yani kuna tumaini. Sasa halikuwepo kabisa tumaini.
Hukuwa unapata mshahara, hukuwa una kazi, hukuwa na hicho ambacho kimekupa mzaliwa wa kwanza, hukuwa nacho, na maisha yaliishi kuanzia tumboni kwa mama yako, hukuwa unanunua wala kuuza, mpaka umezaliwa, umesoma, umepata kazi au umeanza kufanya biashara. Ile faida ya kwanza haitaki mtaji. Ile faida ya kwanza, hiyo faida hukuwa nayo na hukuwa na mtaji, lakini ukawa hai, ukaishi mpaka ukapata mtaji, alafu hujapata faida, ukaishi tena ukawa hauli huo mtaji, kwa sababu kila mtaji itakuwa shida, lakini umepata sasa faida, unaona ukitoa utakufa. Inaingia akilini kweli? Lakini unajua ni nini? Ni kwa sababu shetani anahubiri hivyo ili kumweka mtu kwenye gereza na kufunga malango kabisa. Unashangaa sasa umekula huo mshahara wa kwanza, kila mshahara unaopata unaingiza kwenye mfuko uliotoboka, haukusaidii chochote. Mungu atusaidie. Na wewe unasema hivyo. Haleluya. Kutoka sura 22, toka 22 mstari wa 29 mpaka 31. Hebu tuende haraka. Tuende haraka. Kutoka 22 mstari wa 29 mpaka 31. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Hebu sikiliza hii. Maana yake nini? Anasema mzaliwa wako wa kwanza wa kiume utanipa nini? Maana yake nini? Maana yake tutatoa sadaka kwa ajili ya mzaliwa wetu wa kwanza, sio tu wa kiume. Wa kwanza unamtoa awe wa Mungu, unamtolea sadaka. Lakini mzaliwa wa kwanza hata kama ni wa kike, huyo ni wa nani? Ni wa Mungu. Unapaswa ufanye ukombozi kwa ajili yake, kumtolea sadaka, kwamba huyu ni wa kwako, lakini na mimi nitamtumia kama mwanangu. Kwa hiyo natoa sadaka kwa ajili ya mzaliwa wangu wa kwanza, ili uwe na haki naye na mimi niwe na haki naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema usikawie. Sasa swali linakuja, mahindi yamejaa shambani na yameiva. Sasa itakuwaje? Yameiva kwa pamoja, nikate yote? Haiko hivyo. Kwenye mazao sheria iko hivi. Usianze kula wewe kabla hujatoa nini? Malimbuko. Wewe umekwenda umekuta yamekomaa shambani, unavunja matano, chomeni hapo. Umekosea tayari. Umekosea tayari. Hujampa kipaumbele nani? Mungu. Hujampa heshima Mungu. Na hivyo ardhi ni ya kwake, mvua kanyeshea yeye. Kama ni mtoni unachota maji mtoni, ni maji ni ya kwake. Wewe huna mvua yoyote. Mbegu alikoitengeneza ikazaliwa yakawa mahindi, wewe hujui ilitengenezwaje yakawa, maana hayakuwepo duniani mahindi wakati dunia inaumbwa, mbingu na nchi zinaumbwa. Yeye ndo akasema yawe mahindi, vikatokea. Wewe haukuwepo. Unakula hujui vilitoka wapi, ni vya kwake, lakini yeye anakuwa wa mwisho. Haleluya. Hebu twende. Ana mstari unaofuata. Nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa. Umesikia? Anasema siku ya 8 unafanyaje? Unanipa. Hizo ni kanuni, lakini haisemi kwamba sisi hatutembee kwenye hizo siku. Amen. Anasema lakini ni wa kwake. Sasa unajua wakati ule walikuwa wanafanyaje? Anapelekwa madhabahuni, anachinjwa, anatolewa sadaka ya kuteketezwa kama malimbuko. Kwa hiyo ina siku 8 anatolewa yule mnyama. Leo hatufanyi hivyo kwa sababu hatuchinji. Yesu alishachinjwa, lakini tunazitoa kama nini? Kama sadaka.
Haleluya. Kama ni mdogo, kama ni mnyama, unasema Bwana, ninakupa huyu mnyama wa kwanza kazaliwa, kwa hiyo takapokuwa amefikia umri nitakupa, nitamtoa na kutunzia. Haleluya. Anasema nanyi mtakuwa watu wangu, yani mkifanya hivyo nanyi mtakuwa watu wangu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msiile nyama yoyote iliyolaluliwa. Hayo mambo mengine hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazungumza, tuangalie Walawi sura ile ya 23 mstari wa 10 na wa 11. Neno ni lile lile, anajaribu kuongea kwa kila kitabu, anajaribu kuonyesha umuhimu wa hili jambo. Ameandika kwenye vitabu vingi, na kwenye kanuni za usomaji wa Biblia ukiona neno limerudiwa maeneo mengi ujue ni kipaumbele cha Mungu, linathibitika. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Hey, yaani umeleta mganda hapa. Ndio maana naona wakileta watu sadaka zao tunaziinua hapa mbele za Mungu. Zamani ulikuwa unakwenda unatikisa. Yaani anatikisa siku ya Sabato, alafu kesho yake tena anatikisa. Alafu Mungu anakuwa amepokea yale malimbuko tayari. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati pia anazungumza hicho kitu. Najaribu kuweka maandiko mengi ili ujue kwamba hili jambo likoje. Ni kweli? Hey. Kumbukumbu 26 nitasoma maandiko mengi kidogo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapa Torati imeliweka ile jambo vizuri. Mstari wa kwanza huu ninaoanza nao. Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana. Yaani ukishapewa mahali ambapo unaweza kulima, unaweza kufuga, unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya. Anasema nchi akupayo Bwana. Kila mtu amepewa nchi, yani eneo la kufanyia shughuli zake. Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake. Twaa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi. Sasa kule kwenye Kutoka na Walawi anazungumza ng'ombe na vitu kadha wa kadha amezungumza. Sema kikaa siku 8. Lakini hapa anaendelea pia kuongeza. Anasema twaa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uyatie katika kikapu. Sasa hapo naona hasemi ubebe shamba lote. Shamba lote huwezi kuvuna kwenye kikapu. Ni kwamba uchukue kabla hujatumia wewe hujala, unapeleka kwanza malimbuko kwa Bwana kwenye kikapu, sio shamba lote tunavuna. Haleluya. Na ukifanya biashara sio unatoa mtaji, faida ile ya kwanza, kazi, mshahara wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Twaa malimbuko ya ardhi utakayovuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakaye kuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Yaani sawa sawa na ahadi za Mungu alivyokuahidi, siji kufanya biashara, siji kulima, siji kufuga. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwake, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa mwalani karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yeye yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito.
Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatuokoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa majaribu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Hayo ni malimbuko, watu wa Mungu. Sasa watu wanasema hakuna malimbuko siku hizi. Unaona kitu hiyo? Nimezungumza vizuri kabisa. Usitoe, sio tu malimbuko, sadaka yoyote. Usitoe sadaka yoyote unayopeleka kwenye madhabahu, unayoamini kwamba Mungu yupo, bila kuisemea maneno, bila kuituma hiyo sadaka kitu cha kufanya. Maana sadaka huwa inatumika duniani, lakini kumbukumbu huwa inakaa mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yale maneno yatakwenda pale, yatakuwa yanasema. Sadaka huwa inaongea. Inaongea nini? Inaongea maneno ambayo imetumwa na yeye aliyeitoa. Usitoe sadaka bubu tu. Kama umenuna hivi. Sasa swali linakuja. Una fedha, una 20,000 mfukoni. Alafu unachukua shilingi 200 unaenda kuituma maneno. Huyo Mungu nafikiri ni Mungu wa nakutuma wewe sadaka. Hutaki kuzituma hizi. Apandaye haba atavuna haba. Angalia, lakini pia hata unapomtuma mtu kitu cha maana, si unaangalia na mtu naye mtuma. Jamani, mtoto unamtuma kitu cha maana kweli? Eh? Haleluya. Nehemia sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 37. Nehemia 10. Yes. Kisha tukapiga kura na makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni ili kuzileta nyumbani kwa Mungu wetu kwa kadiri ya mbari za baba zetu kwa nyakati zilizoamriwa mwaka kwa mwaka kukoka moto madhabahuni mwa Bwana Mungu wetu kama ilivyoandikwa katika Torati. Sasa sikiliza, mimi huu mstari nimeusoma tu kwa makusudi. Sheria ya madhabahu ni kwamba moto usizimike madhabahuni. Kwa hiyo wenzetu wengine walikuwa hawana fedha, hawana nini. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanapeleka kuni kama nini, kama sadaka kwa ajili ya moto wa nini. Maana yake asionekane mtu mbele za Mungu akiwa mikono mitupu. Nazungumza sadaka. Amekosa kabisa, hana chochote, anapitia kwenye kapori, anakata kuni, anapeleka wapi? Madhabahuni. Lakini leo usituletee kuni, naomba ufanye maombi. Moto wa leo kwenye madhabahu hii unawashwa kwa nini? Kwa maombi. Ombea madhabahu hii, usilete kuni. Unajua tumeambiwa tupeleke kuni. Sasa kama hamna kuni unaleta umejaza hapo nje. Sisi hatupiki ubwabwa hapo. Omba. Omba moto usizibike wapi? Madhabahuni. Hii madhabahu hii pakue vitu wahitaji wapokee kutoka kwenye madhabahu. Moto wa leo sio kuni, maombi. Halo? Ndio maana nimetoka kuzungumza juu ya maombi. Sasa sikiliza. Biblia inasema hivi, kisha twende mstari unaofuata 35. Tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana. Tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu wakawatolea nao sadaka, na wa wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, Na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu walitolewa kama sadaka, na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Anasema tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo nyumbani vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi walizitoa zaka mijini mwote mwa kulima kwetu. Hebu tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anajaribu kuongea juu ya malimbuko, malimbuko, malimbuko ya, anajaribu kufafanua walikuwa wanatoa malimbuko. Lakini kwenye Mithali Sulemani alizungumza. Sulemani alikuwa ni mmoja wa matajiri sana duniani. Alisema kitu hiki. Mithali 3. Mithali 3. Mstari wa 9 na wa 10. Sikiliza anachokizungumza pale. Anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Lakini amesema hivi, malimbuko ni sadaka ya heshima kwa Mungu. Alafu mstari unaofuata sasa, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya, kwa sababu umetoa nini? Malimbuko. Maana yake malimbuko au sadaka, mimi nazungumza tu sadaka, ni moja ya silaha zinazoweza kutusaidia kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu hawajawahi kutafakari. Mungu alipompa Ibrahimu mtoto wa ahadi, achana na Ishmaeli, achana na Ishmaeli. Alipompa mtoto wa ahadi ambaye ndio mzaliwa wa kwanza wa tumbo la Sara. Ukisoma Mwanzo sura ya 22, alimwambia ufanye nini? Unipe, tolee sadaka huyu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza kuona moyo wa Ibrahimu wakati anaandaa mpango wa kumtoa mzaliwa wa kwanza wake Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu alitoa mzaliwa wa kwanza, alitoa limbuko lake kwa ajili ya kutupata sisi. Yaani sisi tunanena kwa lugha, tunamtumikia mashetani wanaogopa, kwa sababu Mungu alikuwa wa kwanza kutoa limbuko, mwanae wa pekee. Yohana 3:16, unaijua vizuri, hata unaimba huku umefumba macho. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa tatu, wa pekee, wa kwanza. Ni kanuni. Sasa unaona wewe unataka kupata kitu kwa Mungu, milango ifunguliwe. Mungu anakuonjesha kidogo, hapo milango haijafunguliwa. Hapo anasema hicho cha kwanza we nipe tu, mimi naleta mengi. Leta hicho, we nitaishije mimi? Umeona? Ibrahimu aliambiwa leta huyo mtoto wa kwanza wa agano langu na wewe. Akasema Mungu ninakupa. Wakati huo hajui atazaa tena au hatazaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Akamtoa. Kilipofika kipindi sasa Mungu anataka kutununua, kutupata, avune mavuno mengi, alitoa mzaliwa wa kwanza. Korinto ya kwanza sura ya 15. Tutakwenda kumaliza, tumshukuru Mungu. Korinto ya kwanza sura ya 15 20 mpaka 25. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Alafu anasema huyu Kristo ni limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Limbuko ni Kristo. Maana yake Mungu alitoa limbuko kwa kumtoa Yesu Kristo. Sasa sisi tunamwabudu Mungu, unasikia, Lazima tufanye nini? Lazima na sisi tutoe nini? Limbuko. Ukitaka milango ifunguke. Namshukuru Mungu kuna watu hapa kanisani waaminifu sana. Sijui nani aliwafundisha, lakini Mungu naye ni mwaminifu. Sema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Mstari wa 25 asema maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Lakini si kwa maneno, alitoa limbuko ili kuharibu mamlaka ya shetani na kuwaweka maadui wetu chini ya miguu yetu. Walianza kuwekwa maadui wetu chini ya miguu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alipokufa akafufuka, aliporudi anakutana na wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na dunia. Limbuko. Haleluya, limbuko. Kolosai 1 mstari wa 13 mpaka 20. Kolosai, kitabu cha Wakolosai. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sikiliza huo mlolongo. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, yani Yesu Kristo. Umeona? Sasa Yesu Mungu akaja akafanyaje? Akamtoa. Alafu sasa kanisa leo anasema hakuna malimbuko siku hizi bwana, hakuna malimbuko. Mungu mwenyewe alitoa limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alitoa limbuko. Narudia huu mstari na upenda sana. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Mzaliwa wa kwanza. Vilivyo mbinguni na vilivyo juu nchi ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vyote viliumbwa wakati Yesu yeye wa kwanza. Ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwa kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Amekuwepo Yesu kabla, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote. Sasa Mungu akasema, ili nimpate mwanadamu aliyepotea, sadaka inayoweza kumtoa kwenye gereza na kumhamisha kwenye ufalme wa nguvu za giza, sadaka ambayo shetani hawezi kushindana nayo, nitatoa limbuko langu. Mzaliwa wa kwanza. Ukisema limbuko maana yake mzaliwa wa kwanza. Iwe biashara faida ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza. Iwe ng'ombe, iwe mazao, iwe chochote, mzaliwa wa kwanza. Cha kwanza, kitu cha kwanza. Limbuko. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Alitolewa sadaka, limbuko. Maana yake nini? Tunafanya kitu ambacho yeye Mungu alishatangulia kufanya nini? Kukifanya. Kimaandiko kabisa. Sasa unajua usipofanya maana yake nini? Unaabudu Mungu kinyume na Mungu wako alivyo. Anasema kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Maanake alikufa kabisa, akatolewa sadaka kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Yeye ni mzaliwa. Alafu anakuja kutokea kwa Yohana, Ufunuo wa Yohana anasema mimi ni Alfa na Omega, lakini nilikuwa hai, nilikuwa mfu, sasa ni hai. Alafu anasema kwa kutolewa sadaka kama limbuko la Mungu, anasema nilipotolewa nikaenda chini nikachukua funguo za mauti na za nini na za kuzimu. Kwa leo nataka niishie hapo, ikutoshe. Lakini namaliza kwa kusema hivi, sadaka Hufungua milango iliyofungwa. Namalizia kwa hilo. Sadaka hufungua milango iliyofungwa. Usiamini kufunguliwa milango kwa maneno tu, kwa kuomba tu, kwa maneno. Kuna milango yako mingine imefungwa kwa kutolewa nini? Sadaka kwa shetani. Huwezi wewe kufungua bure wakati imefungwa kwa gharama. Funga vitabu vyako. Haleluya. Nyosha mikono yako juu namna hii. Jiandae, Jumapili tutakuja kufanya maombi. Mimi nasikia sauti yangu haiko sawa. Lakini sio hivyo tu, nataka nimalize ujumbe huu kwa nguvu. Nasikia Mungu akiniambia na kwenda kuwatoa wanangu niliowachagua watoke. Watakao amini, watakao elewa, hautabaki kama ulivyo, kwa sababu yamekuja majira ambayo na wewe utatoa ushuhuda mbele za waliokuwa na kudharau. Mungu kabla hajafanya huwa anatangulia kusema, ili atakapofanya athibitishe kwamba yeye ni Mungu mwaminifu anayetimiza neno alilolisema, wala hawajawahi kusema uongo. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, usifurahie adui yangu, ulifunga milango yangu ili nisiufurahie uaminifu wa Mungu na ahadi zake. Sasa haya ni majira ya kufunguliwa kila mlango uliokuwa umeufunga, wala malango hayatafungwa kwa ajili yangu, ili wafalme na mataifa walete baraka zangu na hazina yangu ipate kujaa kwa jina la Yesu. Hazina yangu ni kwa ajili ya Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Adui uliyekaa malangoni na walinzi uliowaweka kulinda malango hawatasimama tena, watayeyuka, kwa sababu majira ya kufunguliwa milango kwa ajili ya maisha yangu yamefika. Hutafunga tena kwa jina la Yesu Kristo. Hutafunga kwa sadaka za njiwa wala sadaka za wanyama. Hutafunga kwa ajili ya kutoa vitu vya dunia. Mimi nimekombolewa. Limbuko Yesu ametolewa kwa ajili yangu, akafa, damu ikapatikana kwa ajili ya ukombozi wangu. Hutafunga tena. Maisha yangu yote ya rohoni na ya mwilini yote yanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, hakuna mlango uliofungwa ambao macho yako hayajaona, wala hakuna mlango uliofungwa usimjue aliyefunga mlango wa mtu huyu. Tunapoendelea na ujumbe huu, Mungu, kama ulilegeza vifungo vya wafungwa kule gerezani walikofungwa Paulo na Sila, ukafungua malango ya lile gereza, Bwana, Roho wako yuko juu yangu na ndani yangu. Malango yaliyofungwa na milango iliyofungwa kwa ajili ya mtu huyu sasa ikalegee, makomeo yakakatike, mapingo ya chuma yakatike, aanze kuona wema wako. Hata kama miungu ndio waliofunga, hata kama ni majini, hata kama ni pepo, hata kama ni uganga, hata kama kuna aya zilisomwa kwa ajili ya huyu mtu, nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ni manuizo yaliyonuizwa juu ya mtu huyu, iwe kwenye nyayo au kufungwa mafundo, ninafungua hayo mafundo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila gereza liwe wazi kuanzia leo. Mtu huyu aanze kutoka. Mtu huyu aanze kutoka. Kila kifungo kikalegee, kikalegee, kikalegee. Atakapoomba miguu yake na mikono yake itoke kwenye mkatale kwa jina la Yesu Kristo.
Itoke kwenye mkatale kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako ziwe juu ya mtu huyu. Aanze kuona ushuhuda. Ainue uso wake katikati ya maadui zake. Asiiname tena. Au kaze uso wake kama gumegume kwa wale walikuwa na mdharau, kwa sababu utakuwa umemtendea jambo la ajabu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.